Wa inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin. Hivyo Mwenyezi Mungu huyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamzungumzia Mariamu aliyemzaa Isa ibn Mariamu, Isa mtoto wake aliwahi kuwahusia wanafunzi wake, aliwaambia nini? Soma haya.
Inasema lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendelea kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndiyo alisemaje? Nyie wanafunzi wangu, mimi jamani, naweza nikaondoka wakati wowote, lakini nakuuliza nyie wanafunzi wangu, mimi nikienda zangu, nyie nani atakayesimama miongoni mwenu kutangaza dini ya Mungu baada ya mimi nikiwa nishaondoka, siko na nyie? Piga aya.
Wanafunzi wake wakasema, sisi
Wanafunzi wakasemaje? Nahnu
wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu
ansarullah, sisi tutamnusuru Mwenyezi Mungu, tutamtangaza Mwenyezi Mungu whether they like it or not. Ehe,
tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba
ndiyo, amanna billah, sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu. Tunakwambia wewe Isa, sikia, sisi tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ehe, washhad, ehe,
sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
na ushuhudie kwamba sisi tumejitoa, tumejisacrifice, we've been given ourselves to Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tutautangaza Uislamu. Hata asanikomesha asemeje, anasema sawa. Kwa hiyo namna hiyo ni kwamba wanamwambia Nabii Isa, sisi tutautangaza Uislamu hata kama kuna watu watapinga, lakini Uislamu tutautangaza, tutausema na watu watausikia na watu wataukubali, wenye kuukubali na wenye kukataa waukatae, lakini sisi tutasema. Hivi ndivyo Qur'ani inavyosema. Maneno haya aliyasema hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio tu huyo Isa. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Suratul Hajj ambayo ni sura 22, anaposema pale wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa tabakum wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahima huwa sammakum almuslimuna min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasula shahidan alaykum wa takunu shuhadaa ala an-nas. 22:78 Qur'an Kezaban Arabihe, kitabu Karteti. Sikiliza maneno hayo. Mwenyezi Mungu anatangaza haki kwa kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni mzuri, Uislamu ni dini sawa, Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni dini ya upendo. Soma haya.
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ndiyo sawa, ndiyo
Yeye amekuchagueni mwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
sawa, sawa,
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Sawa, ndiyo
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo, ili awe mtume shahidi juu yenu na niwe mashahidi juu ya watu wote.
sawa, ndiyo, ehe, sawa, ndiyo,
Basi simamisheni sala na toeni zaka na shikamaneni pamoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
nafanyeni nini? Ehe,
Yeye ndiye Mola wenu, Mola mwema alioje na msaidizi mwema alioje.
ehe, Huyu ndo Allah subhanahu wa ta'ala, wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahima huwa sammakum almuslimuna min qabl wa fi hadha al-Quran, the time duration of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad is not the first messenger to be a Muslim. No, even the other prophets were Muslims. They have come with the same message as Prophet Muhammad came with. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na ujumbe kama wenzake waliokuja nao. The different Muhammad has come with the message ambayo imebebwa in the language of Arabic, the language of the Quran. Hiyo tu ndo different. Lakini other prophets came with the language of their people. Hebrew, Nabii Moses au Moise Francais, Jesus Francais, Jesus the Messiah alikuja na lugha ya Kibrania, the Hebrew language, because watu wake walikuwa wanazungumza lugha ya Kibrania. Majority ya watu walikuwa wanaongea Kibrania na Aramaic, na ndio lugha ambayo ilikuwa manabii walikuwa wakisema hiko mami tadim dhehula Muhammadim zedodi vezerei benoti Yerushalayim. This is the message was given by the prophets ambao walikuwa before Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao waliutangaza Uislamu in their, katika njia zao kwa wakati wao. Message ilikuwa ni moja, ujumbe ulikuwa ni mmoja, la ilaha illa Allah, none has right to be worshipped but only one God, the mighty Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Arabic, Elohim, Yahwa, Iyahu ni lugha ambazo zilikuwa zikitumika na watu wao, lakini message ilikuwa ni moja. Message ya kumjua Mungu aliye hai ni mmoja. Mungu aliye hai ndani ya Qur'ani Suratul Furqan aya yake 58 sema Allah, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut wasabbih bihamdihi wa kafa bihi bidhunubi ibadihi khabira. Hiyo watawakkal ala alhayy, mcheni Mwenyezi Mungu, Mungu aliye hai ambaye hafi. Mungu wa kweli hawezi kufa kwa namna yoyote ile, kwa namna ya aina yoyote. Yaani Mungu sio kufa, hata kusinzia. La taakhudhuhu sinatun wala naum. Mwenyezi Mungu hata kusinzia kidogo haiwezekani, kwa sababu Mungu akiwa na sifa kusinzia, tayari wanadamu washakwenda peponi wote. Kwa sababu Mungu kama akisinzia, akiwa na desturi ya kusinzia sinzia, siku ya mwisho ikifika ndio watu wamejazana pale, anafanya hesabu sasa. Wewe ulikuwaje? Anahesabiwa mtu ana miaka 950 mpaka iishe miaka hesabu ya miaka 950 mchezo. Kitambo aje afikie watu watano, kashachoka na usingizi ushaanza kuja. Ile kasinzia tu, kila mmoja huyo ananyosha safari, anaingia peponi. Akishtuka kuja kushuka na usingizi, pepo ishajaa kule. Utawatoa tena nje wale watu watakubali kutoka? La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Huyu ndio Mwenyezi Mungu wa kweli ambaye halali hasinzii. Allah subhanahu wa ta'ala, the might Allah, the only one God peke yake, hamna mwingine. Yaani wewe mwanadamu jitie ujeuri na ujiweka, lakini there is a day, itafika siku utakwenda in front of your creator na atakuuliza swali moja baada ya lingine. Mungu amekupa nafasi, amekupa uhai, amekupa pumzi. Angalia leo watu wanadamu wanauza pumzi, wallahi nakwambia leo watu wanauza leo pumzi. Ukitaka kujua wanadamu wanauza pumzi kwa uzia wenzao, hebu umwa wewe, peleka hospitali, ingia ICU, wakuweke zile mashine za oxygen, wana count every single nini nini nini, wanahesabu. Ukikaa ICU masaa fulani tu, ukitoka wanakupigia mahesabu wewe. Wewe umekaa ICU masaa 8, hesabu yako inakuja 100,000. Kwa nafikiri ile hesabu unapewa nini? Ya ile pumzi, ile mashine. Ile mashine hiyo ha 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 ha, wanakuhesabia ha toban shilling ha, hiyo ni shilingi toban ha labatan ha, inaenda. Sasa wewe ukikaa kule siku mbili alafu toka ICU uko mzima, sikia budget wanayepewa ndugu zako. Ile hesabu ambayo wanapewa ndugu zako unachanganyikiwa, unajiuliza hivi hesabu hii ni yangu mie au ya mtu mwingine? Ni yako hiyo, sio ya mtu mwingine. Inauzwa pumzi, wallahi binadamu wanauza pumzi hapa, lakini Mwenyezi Mungu anapeana free of charge. Anasema mimi nimekupeni vitu vyangu, neema zangu hizi bure. For what? For to worship me alone. I have not created jinns and humankind for any other purpose except they should worship me. So the only reason Allah created us all just to worship him alone. So not to just worship him, no, to follow his way, to follow what he has commanded us to follow, to follow his followers, his prophets and messengers the way they taught us. Sio wewe utengeneze njia yako mwenyewe.
Yaani wewe ukae useme mimi sasa namwabudu Mungu, umechukua jiwe umeliweka pale mbele, ukasema Mungu mimi nisaidie, uko mbele ya jiwe. No, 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 no. Hiyo sio njia Mungu anataka. Kuna njia Mungu kaweka. Huu ndio Uislamu. Kuna maswali mezani hapo? Yamejaa. Haya, peana maiki. Habari ndugu yangu.
Nzuri sana.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Ben.
Nani?
Ben.
Oh, Mr. Ben. Mimi naitwa Mwalimu Shabani. Muislamu. Ben, wewe ni gani ndugu yangu?
Mimi namwamini Yesu.
Unamwamini Yesu? Haya, una dini wewe. Isipokuwa tu wewe una imani unayemwamini Yesu basi. Kwa sababu najua hapa kwetu Afrika Mashariki kuna zile fomu hata za kuomba passport nini huwa tunajaza zile. Kuna sehemu imeandikwa pale religion. Ukiwa Muislamu unaandika Islam, ukiwa Kristo inaandikwa Christianity. Unaona jaza gani?
Huwa najaza hiyo Kristiani.
Ya Christianity. Asante sana Bwana Beni. Haya. Bwana Beni, karibu ndugu yangu, karibu kwenye mkutano, jisikie uko free, jisikie uko huru. Ni mambo ya Mungu tu tunaongea hapa, ndio maana uko pale.
Asante kabisa.
Una swali? Haya, uliza kakangu.
Swali langu ni unionyeshe kwenye Qurani ama kwenye Biblia mahali Yesu imeandikwa hakufa, si hawakumuua. Nataka mahali imeandikwa hakufa, sio hawakumuua.
Ah. Sawa. Hii hakufa huwezi kupata popote pale, si kwenye Qur'ani wala kwenye Biblia, kwa sababu hakufa ina maana ni kifo cha kawaida. Hakuuawa ni tendo la kufanyiwa yeye. Kwa hiyo hakufa huwezi pata popote pale, si kwenye Qur'ani wala si kwenye Biblia, hamna. Lakini hakuuawa utaipata, kwa sababu hakuuawa ina maana ni tendo la kutendewa ubaya na wengine. Lakini hakufa ina maana ya kwamba ni tendo ambalo la kufa yeye mwenyewe kifo cha kawaida, kwa sababu yeye mpaka sasa hivi hajafa, yuko hai, yuko mbinguni.
Si akiuawa anakufa.
Tunaona sasa tofauti ya maneno sasa eh? Akiuawa ndo anafanyaje? Anakufa. Lakini kabla ya kufa si kwanza auawe. Sasa hii neno hii auawe ndo limo, lakini hakufa huwezi pata, kwa sababu hakufa ina maana ni tendo ambalo hata wewe vile unaweza kukaa hapo ukashika maiki umekaa tu ghafla hivi mara tukakuona Mr. Benny huyo unaanza kupungua taratibu nguvu, mara pengine umeenda. Tutasema Beni amekufa, sio Beni kauawa, au sio bwana?
So wewe unakubaliana kwamba na mimi kwamba Yesu alikufa ama?
Mimi na wewe hatuwezi kubaliana sehemu moja tu. Mnielewa vizuri kwamba swala ile hakufa tunakubaliana kwa sababu hakufa. Lakini kuuawa itakuwa ni shida. Lakini hakufa, mimi nakubaliana hakufa. Yupo mpaka leo jamaa anadunda tu. Alafu anakula kweli huko mbinguni.
Na je, nikisema alikufa na nikuonyeshe kwenye Biblia yangu alikufa,
Sasa wewe ukionyesha kwenye Biblia yako alikufa, ndio mimi sasa nitakuhoji taratibu, anyonyeshe. Sasa mimi nitakuwa nina kazi ya kukuhoji wewe tu basi.
na hakufa tu peke yake, alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu.
Bali asante. Tunaona unavyoongea vizuri. Na si kwamba alikufa tu bali na dhambi. Tunaona nielekeze moja moja. So wewe nithibitishie moja, afu na mimi nakuuliza unanijibu, tunaendelea mbele ya safari. Mambo yanakuwa safi kabisa.
Haya, acha tuanze na kwanza kitabu cha Yohana 19.
Ehe. Ndio.
Acha mwalimu wangu asome hapa.
Haya, Isa msikilize maelekezo yake. Yohana 19.
19:33 inasema hivi: lakini walipomwijia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, wakamvunja miguu.
Isa, kwani kuna nini hapo?
Sijui mwalimu anasomaje, si hivyo.
Kwani Isa, sasa ilivyoandikwa au?
Hebu Jia Yesu na walipomjia, si ndio hii? Walipomjia Yesu na kuomba na kuona kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Si walimvunja mguu, hawakumvunja.
Haya, sawa sawa, ni vizuri. Uzuri wake uko makini, kwa hivyo msomaji angalia vizuri hizo spelling tafadhali. So uwasomee kile ambacho hakipo. Najua wenzako washafanya muraja hao.
Naona.
Wamefanya muraja wao vizuri kwao, ndio wamekuja kuja kuongea na sisi. Kwa hivyo ukisoma andiko lake msomee attentively and carefully.
Naam.
Ehe.
Wacha nirudie.
Hai, imeshasoma mtu maike tumesikia. Ehe.
Tumeona hapo hivyo. Alishaona sasa alikwisha kufa na hawakumvunja miguu.
Sasa mimi nataka nikuulize sasa wewe, au sio?
Auliza.
Hichi kifo chake kilikuwa kuwaje? Yaani kafa tu hivi hivi au walimuua?
Acha tusome hapo juu tuone 30 na kuanzia 30 tuteremke.
Juu. Haya sawa, 30.
Sheikh Ali, njoo huku mbio mbio. Ndio hivyo.
Soma andiko eh?
Inasema hivi: basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa. Walimuomba Pilato miguu yao ivunjwe, wakaondolewa. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomwijia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
Haya mpe maiki.
Aha.
Mimi bado nataka kujua, je, bado hapa andiko halijaweka wazi, kafa kafaje yani?
Tunaona lakini kwanza alisalimisha roho yake.
Kaisalimisha.
That is, he gave up his spirit na alikufa.
Kapeana mwenyewe.
Hapana, he gave up the ghost. Hiyo ni kumaanisha sasa, si venye umenielezea nikifanya hivi nimekufa.
Kwa hiyo alifanya hivi.
Sasa hakufanya hivyo, alipeana,
Kafanyaje? Hao.
aliupa moyo wake, sasa akautoa, sasa akafa.
Kautoaje? Yani nataka kujua.
Sasa hiyo sasa hatuwezi elezea hati kwa akili.
Unajua inawezekana maelezo kwa sababu moja. Yohana 1, wewe usome Yohana 19.
Haya, acha tusomewe.
Yohana 1:14. Sasa Yohana 1 inawezekana, mimi nataka nifahamishe sababu najua hata jinsi alivyokuja mpaka hii siku anatoa yote na peana, ndio mimi nataka nijue hapa leo. 1:14 Yohana.
Inasema hivi: naye neno alifanyika mwili
Sawa. Neno alifanyika mwili.
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Ehe. Sawa. Atokae, hebu mpe maiki. Aliyejaa neema. Andiko linasema hata ujio wake Bwana Yesu ni neno lilifanyika nini?
Ah, neno the word became flesh.
The word became, sawa, neno lilifanyika.
Flesh. Mwili
Kwa hiyo neno ndio lilitransform au
kabisa, mwili.
likawa. Sasa hichi alichogeza hapo hichi ni nini?
Sasa ni neno, sasa alikufa
Kwa hiyo neno ndo akafa.
Yesu Kristo.
Ngoja kwanza, twende polepole hapo. The word became flesh. It means transform from the word to the
Hapana,
au ikoje? Hebu tuambie.
the word became flesh.
How?
That was the word of God by the power of the Holy Spirit. Now gave seed to the Virgin Mary and became flesh.
No, don't put seed. There is no seed in that verse.
Sin is something else.
Sasa haya ni maelezo mwalimu.
Haya maelezo yako yenu mimi siyataki, nataka maelezo ya Biblia. Kama vile kule hujaweka maelezo yako na hapo usiweke. And the word became flesh, neno likafanyika mwili. Kwa hiyo maana yake nimetransform from word to flesh, and that flesh became Jesus or was named Jesus, okay?
Aha. Nasema hivi, wewe ukinisomea ya Qur'an utaniambia maelezo mengi.
Ah, mimi sio Qur'ani. Hiyo sio Qur'ani, hiyo Biblia. Wewe ndio umekuja nayo. Wewe umesema utanitolea Biblia nithibitishie, na mimi nikasema okay, no problem, let's work on the Bible. Au sio jamani eh? Kwa hiyo nao tunaangalia Biblia jinsi inavyotueleza. Kwa sababu gani? Kule ile Yohana 19:30 ulikuwa umetoa inasema he gave up. Umeelewa vizuri? Akapeana, akasalimisha roho yake. Au sio eh? And then died. Sawa? Si ndio hivyo ndugu yangu bwana Ben?
Sasa
Sasa kama yule bwana aliweza ku give up, ile cho give up ile. Ali give up his soul eh?
kabisa.
Kwa hiyo alichopeana Yesu ilikuwa ni roho.
Nataka tuelewe hivi mwalimu, ndo mtu afe lazima moyo wake utoke kwenye mwili ili tuseme amekufa.
Moyo ni heart, sio roho.
Roho, the spirit man
The spirit ama the soul. Sawa? Kwa hiyo ili mtu afe lazima roho ifanye nini?
atoke.
Kwenye sasa yeye he gave up his soul, tuweke hivyo. Akapeana roho yake. Akapeana, au sio? Si ndio hivyo?
Sasa ndio hiyo kukufa sasa.
Sasa si ndio? Kwa hiyo kapeana.
Bana, si ni hiyo sasa kuachilia roho yake, sasa unakufa.
Sasa anajiachiliaje mwenyewe? Ndio mimi nataka nijue hapo. Yaani, hebu inukeni kidogo. Bwana apitisha hiyo gari inshallah. Huko sijui kama njia iko. Iko eh? Sawa, ipo njia. So
Aha, nataka kwanza kuna kitu ulisema.
ushafanywa nini? Umeshafanywa kidogo naona umeshaongezewa maneno na huyu bwana. Pale kaongeze hivi na hivi. Yaani nafasi kidogo ile umepata, umeshukuru Mungu kweli, sema hapa umeshaongeza maneno wewe huna lolote la kujua. Aya, twende. Kakwambia nini huyo?
Wewe kaniambia. Wewe kasema Yohana 1:14.
Ehe.
Nataka nikuonyeshe jinsi ulisema neno alifanyika kuwa mwili. Na sasa nataka nikuonyeshe jinsi neno alifanyika kuwa mwili.
Mimi sio shida yangu neno lifanyika kuwa mwili. Shida yangu iko hivi. He gave up his soul. Akapeana roho yake.
So
Sawa eh? Nikakuuliza mimi kapeanaje? Nikasema basi ndio hivyo tu, mtu anakufa tu akafa. Nikakupatia Yohana 1:14 inasema the word became flesh. Neno
kafanyika mwili
sasa kumbe Rama mwenyewe uko hapo umekaa kimya, unamwacha Aligitonga mzee na miaka 65, macho yenyewe hayaoni. Kwa hiyo mimi nikatoa hiyo Yohana 1:14, the word became flesh, neno likafanyika nini? Mwili. Kwa hiyo ile mwili ni transformed from what? Sawa, kutoka kwa neno. Sasa he gave up his soul. Nini kilichopeana pale sasa? Ni ile word au ni nini?
kabisa. Ni hiyo
Kwa sababu Jesus is just a word.
is the word
Aya, the word from who?
from God,
And that word became, the other verse said that he gave up his how?
flesh, spirit. See him being the word which has become flesh, he the word now has released himself.
Oh, sasa kwa hiyo neno ndio limejitoa lenyewe.
Amepeana za roho yake.
Anampa nani wakati neno ni Yesu? Mwili sio Yesu.
Kwani mwanadamu si ana nafsi? Mwanadamu ni roho, man is a spirit, has a soul and lives in a body.
Kama Adamu ana roho, sasa Yesu ni nani? Ni ile roho
Complete the three in one.
3 in 1.
Wewe sasa ona, tunaongea hapa kuhusu mwanadamu.
Ahe.
Sasa
Sasa kuhusu mwanadamu sasa.
kuhusu a natural human being.
Hata
Ona vile unataka
unataka kufanya, kwani unataka kufanyaje? Nimefanyaje? Sijafanya chochote.
So tukiongea hapa kuhusu mwanadamu, mwanadamu ana hisia, alafu ana mwili, alafu sasa anayeniongelesha sasa ni the spirit man. Sasa huu mwalimu nani?
Sasa spirit Shaban. Sasa spirit inajitoaje yenyewe au inatolewa?
Aya, acha nikuonyeshe Yohana 10.
Nifafanulie tu, kuonyesha utaonyesha tu. Utasoma maandiko mengi lakini hataonyesha. Spirit inajitoa yenyewe ama inatolewa?
Anajitoa, anajitoa
Eh? Anajitoa yenyewe.
kwa sababu wanapeana,
Kwa hiyo ina maana kwamba spirit ya Yesu ilijitoa yenyewe.
alipeana sasa.
Kapeana vipi? Kusema alipeana ina maana ya kwamba kama kuna wawili jamani, au sio? Ukisema alipeana ina maana kama kuna wawili hapo. Ilijipeana ina maana ni mmoja. Angalia vizuri lugha, it's simple terminology. Ilijipeana ni kitu hicho kimoja, alipeana ni kama vile wawili, kuna anayetoa na kinachotolewa.
Tunaendelea na
Tunaendelea hivi, ukisema alipeana, hao wanakuwa wangapi? Wawili. Kuna anayepeana na kinachopeanwa. Alipeana, kuna anayepeana na kinachopeanwa. Ilijipeana ina maana kwamba ni kitu chenyewe kilijitoa. Asubuhi kidogo mama atoe. Haya, tumalizie tuangalie masala mengine. Sasa ndugu yangu, najua nimekuchanganya, nimekupa elimu kubwa sana kwako, huwezi kutambaa na hiyo elimu. Na hata hao wakisema kusaidia hapo hamna na hata mmoja.
Hapana, iko
Hamna. Yaani huwezi, yaani mimi nishajua huwezi. Ndio maana toka mwanzo mpaka sasa hivi umeshinda kudifferentiate pale nini kilichotoka pale. Umeshindwa. Kwa hivyo tuendelee na mjadala, nikikuuliza swali lingine jepesi kidogo huenda ikawa nafuu kwako. Kwenye hilo suala la imani ya kuamini kwamba Yesu aliuawa, sawa eh? Msalabani, sababu umesema ya kwamba si kwamba tu eti alikufa, bali ni kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima.
ulimwengu
Kwa hivyo wewe sasa hivi hauna dhambi.
kwisha samehewa mimi.
Oh. Hey. Wewe una dhambi wewe. Yohana wa kwanza 1:8.
Naye atuambie hapa. Yohana wa kwanza 1:8.
1:8. Tukisema
Yohana wa kwanza 1:8.
eti mimi sina dhambi mimi. We.
Inasema hivi, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe,
Ehe. Ehe. Mpe. Unamdanganya nani hapa?
Wacha amalizie, wacha amalizie.
Maliza. Wewe nafikiri nabadili tena 9.
9.
wala kweli haimo ndani yetu.
Haimo. Aendelee.
Full stop.
Full stop.
Nataka turuke tuende kwingine mbio mbio.
9 eh? Nenda 9.
Ndio. Haya, tukiziungama dhambi zetu,
Tukiziungama dhambi zetu.
tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Asante. Na ni wa nini? Ehe. Mpe maiki sasa, barali nakuja. Mpatie maiki. Ukisema wewe hauna dhambi unafanyeje?
Kwanza wewe mwalimu, unaona tukisema hatuna dhambi tuwajidanganye wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu.
Kwa hiyo
Lakini haya bado you have to understand the context.
context inasemaje mbele?
And alafu hapa inaendelea inasema tuziungame, tukiungama, yeye ni mwaminifu, ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Inasema tuziungame. Tulia hapo hapo sasa.
Sasa zikiondolewa, yeah?
Kuziungama ni kufanyaje? Kuziungama dhambi ni kufanya nini?
Mimi naweza kwambia na Kizungu,
Oh, so if you confess that what?
if you confess our sins, he is faithful and just to forgive us.
If you confess your sins, what? To do what? To what?
To Jesus, if you confess your sins to Jesus and believe that he has died for your sins, your sins are forgiven.
Hiyo ndo maana ya kuungama. Soma Biblia ya Kiingereza kama imesema hivyo unavyosema.
Acha nikusomee na Kiingereza.
Soma.
Yohana wa kwanza
1:8.
1:8.
Nimekwambia hiyo elimu ni kubwa, unabicha. Haya, twende.
Acha hata nikuanzie 7.
Mnaruka ruka sasa. Ulisema tusome 9, umehama twende 7.
Wacha tuanze 7.
Tuanze hata 6 basi.
Haya. If we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not the truth. Tukisema ya kwamba tunashirikiana na yeye na
Bana, wewe unamtafsiria nani? Everybody here knows English.
Haya. If we walk in the light as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ his son cleanses us from all sin. Damu ya Yesu Kristo inatusafisha sote kutokana na dhambi zote. Alafu 8 sasa, if we say we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. Alafu 9, tukiziungama if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness.
Sasa hapo umesema vizuri sana. Kwa hiyo ina maana ya kwamba tendo la Yesu kuuawa msalabani, damu ikamwagika, imetosha kwa Wakristo, dhambi hamna.
Sio Wakristo peke yake, ulimwengu wote.
Asante. Na ile kubatizwa, mnabatizwa ili mnaondoa nini?
Labda sasa hiyo ni ishara ya kile kimefanyika.
Ishara ya kile kimefanyika kitu gani?
Kukuwa introduced into Christ. The meaning of baptism. Lazima tuelewe baptism ni nini.
Baptism ni nini?
Baptizo, immerse, introduced into.
No, baptism kwa Kiebrania ni mikva, purification of sins. Mpe huyo. Usiweke maneno yako ya uongo hapo. Baptism ni mikva katika lugha ya Kiebrania, Hebrew wanaita mikva. Mikva ni purification of sins. Marko 1:4.
1:4 Marko.
1:4 Marko. Alafu kanaambia wewe unabatiziwa nini wakati jamaa alishakufa kule kapigiliwa misumari na bado ulibatizwa? Ya nini? Na jamaa kitambo kashajiondokea zake, kapigwa, katemewa mate, damu imemwagika, kazi hamna. Tena haraka haraka.
Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Mpe mic. Umesikia maneno hayo?
Kabisa.
Kazi yake ni ubatizo ni nini?
Ondoleo la dhambi. Sasa hapo ndo mimi nimekuelezea Kiyunani. Ukiwa sasa once you are introduced into Christ, your sins are forgiven.
Introduce what? Wewe unatakiwa uamini kafa kwa ajili yangu basi dhambi imeisha. Sio?
Sasa si ukiamini sasa unakuja sasa kwake.
Sasa ukiamini kwamba jamaa alikufa msalabani, dhambi
Dhambi sasa wewe unasamehewa.
Wewe ulibatizwa?
Mimi nimebatizwa.
Kwa nini wakati ubatizwa kwa ajili ya kuondoa dhambi na dhambi ishaondolewa, jamaa kashakufa?
Ati rudia samahani.
Narudia tena. Ulibatizwa nini wakati ubatizo ni kwa ajili ya kuondoa dhambi na jamaa kafa tayari kwa ajili ya dhambi na dhambi kashaondoa?
Nimebatiziwa kama ishara kuonyesha kile kilichotendeka.
Hiyo ishara ya kuambia nani ubatizo maana yake ishara.
Najiambia mimi mwenyewe ama
Kwa hiyo ndio maneno yako wewe mwenyewe ndio niamini mimi.
Hapana.
Maneno yako wewe ndio niamini mimi.
Hapana. Si wacha nikuonyeshe 16 17 Mark.
Mark soma. Unazidi kujikandamiza huko. Ndio raha kabisa inakuja.
Haya.
Yaani wewe unampoteza mwenzako, nakuja kwako wewe mwalimu.
Anampoteza.
Yaani wewe unamwharibu yule mtoto.
Yaani tangu sasa ile ndo anampoteza.
Mimi namuona tu eti
Haya.
natoka kwake na kunahamia kwako. Tulia, zamu yako inafika na wewe vile vile nikupige pini.
Inasema
Hapo pini mmoja mmoja unakula pini unatulia. Ehe.
aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Mpe.
Unaona, unaamini alafu unabatizwa.
Ukiamini, sikia vizuri taratibu, alafu ukabatizwa, kubatizwa kunaondoa nini?
Amini. Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Sawa, huo ubatizo kazi yake unaondoa nini?
Hauondoi kitu.
Kwani si andiko limesema pale, lengo la ubatizo ni kufanyeje?
Basi ilikuwa Yohana. Yohana sasa alikuwa anabatiza.
Kwani kati ya Yesu na Yohana nani mbatizaji?
Yohana alikuwa mbatizaji.
Yesu kashawahi kubatiza?
Yeah?
Sijakuja na kuuliza Yesu kashawahi kubatiza?
Yesu hajai kubatiza.
Kashawahi kubatiza?
Hapana.
Lakini alikuwa anabatiza nani?
Yohana sasa alikuwa anabatiza watu.
Kwa hiyo mbatizaji kwa mujibu wa maandiko ni nani?
Sasa hivi sasa mimi nimebatizwa na Roho Mtakatifu.
We uongo mtupu.
Ukweli, haki ya nani?
Eti nimebatizwa na Roho. Kwa hiyo hutaki na Yohana ubatizwe.
Kwa sababu Yohana alikuwa anaashiria Yesu ambaye anakuja, kile kitachofanyika.
No, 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 no.
Ukweli, ukweli, ukweli.
No, no, no. Yohana alikuwa anafanya kwa wakati wake, ni mambo yake na wakati wake. Hata Yesu hajakuja. Alikuwa akibatiza watu katika mto Jordan.
Anawapeleka na lengo la ubatizo ni kuondosha dhambi, na ndio maana nikwambia baptism ni mikva au purification.
Sasa neno huwa linakuwa na maana tofauti. Sasa wewe umetoa Hebrew, mimi nimetoa Greek. Baptizo.
Neno la kwani Yohana alikuwa Mgiriki?
Hapana, si tunaelewa tu maana tofauti tofauti.
Ngoja, kwani Yohana alikuwa Mgiriki?
Yohana alikuwa hapana, hakuwa Mgiriki.
Alikuwa ni nani?
Alikuwa Jew,
Alikuwa Jew. Na anaongea lugha gani?
Aramaic.
Ndio maana akamwambia wewe, Aramaic ni business language bana.
Ama tuseme basi Hebrew.
Hey! Na Hebrew inaitwa mikva, purification of sins kwa English. Kiswahili maana yake ni uondoshaji wa dhambi au usamehevu wa dhambi. Ndio maana ya ubatizo au ubatizo, baptism. Umeelewa vizuri ndugu yangu eh? Kwa hiyo hii yote ni mambo ilikuwa ikawa. Sasa mimi naomba ndugu yangu wewe unisaidie tumalize hii kesi mimi na wewe. Kila mmoja awe na amani, akitoka hapa awe na furaha, sawa eh? Kwa sababu wewe kijana mzuri Mr. Ben, alafu uzuri unasimama katika hoja, sehemu ukiona hapa sio, unahama unaenda mahali pengine. Maisha yanaendelea na mimi nakuelewa. Ndio maana sasa nikufinyilie sana kwa sababu mambo ya Mungu sio tufinyane. Mambo ya Mungu unakuwa tu free, unaongea na alafu sio kama ile kujua sana. Unajua kidogo, au sio bana? Hivi nikuulize, mpango wa Mungu kusamehe dhambi anaweza kumtumia shetani?
Sasa naona unaelekea hoja ingine
Hoja ni hiyo hiyo tu ya msalaba tu. Niko hapo sijatoka mimi. Yaani mimi niko pale kwenye msalaba kwa sababu unajua msalaba ndio imani ya Wakristo. Nikishabomoa hiyo nimemaliza kila kitu.
kabisa.
Nauliza hivi, Mungu anaweza kusamehe dhambi ya dunia nzima kupitia shetani?
Hapana, haezi, haezi.
Hawezi. Hebu mpe wewe sasa.
Petero.
22:3.
Luka. Yeye anafikiri unaenda Petero.
Niende Petro ngatafute nini? Mimi Petro wa nini?
Inasema hivi.
Inasemaje?
Shetani
Mi Petro wa nini mimi? Sina ja Petro eh?
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Safi. Ndio. Sawa.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Ehe. Ndio. Ehe.
Wakafurahia, wakapatana naye kumpa fedha.
Ehe.
Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano.
Haya, mpatie mic.